Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine sasa tunakuja kujifunza somo hili ambalo nalo ni somo gumu, lakini lazima tujifunze. Nimeshawaambia kwamba nilitafsiri kitabu cha Ufunuo Yohana na Danieli, kitabu ambavyo watu wengi hawapendi kuvifuatilia sana, lakini namshukuru Mungu aliyeniwezesha na sichoki. Penda kuwashirikisha ndugu zangu, tuendelee kujifunza pamoja. Kichwa cha somo kinasema kondoo dume na beberu. Wapendwa, ukisikia beberu ni dume la mbuzi, lakini kondoo dume haitwi beberu, anaitwa kondoo dume vile vile. Lakini haya ni maono ambayo mtumishi wa Mungu aliyaona katika njozi, na hebu tusikilize sasa. Kwa kuwa nimeshatafsiri kitabu cha Danieli, waambieni kitabu nilichoandika kinaitwa Unabii wa Siku za Mwisho katika Danieli. Nimeona vema nifundishe kupitia YouTube somo moja moja la kitabu hiki ili iwe rahisi kuelewa kilichofundishwa na nabii mtumishi wa Mungu Danieli. Somo hili linasema kondoo dume na beberu. Kondoo anaeleweka ni mnyama wa kufuga na beberu ni dume la mbuzi, naye hufugwa vile vile. Unabii aliopokea mtumishi wa Mungu Danieli katika Danieli 8 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema hivi: katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake mfalme Belshaza, maono yalinitokea mimi Danieli. Baada ya hayo yaliyonitokea hapo kwanza, nami naliona katika maono. Ilitukia nilipoona, nalikuwa huko Shushani ngomeni katika wilaya ya Elamu, nikaona katika maono, nami nalikuwa karibu na mto Ulai. Wapendwa, kama ilivyokuwa sura ya 7, sura hii inaelezea habari ya sura ya 5, tokeo la ndoto hii iliyotokea mwaka 551 BC, yani before Christ, kabla ya Yesu kuzaliwa, wakati Danieli anakaribia umri wa miaka 70 ya umri wake. Sura ya 7 na ya 8 inahusiana na mwaka wa 3 wa Belshaza, na ushahidi katika sura ya 6 inakupa undani zaidi kuhusu Waajemi na Wamedi na utawala wa Kigiriki, tawala mbili zilizotawala baada ya utawala wa Babeli. Shushani ngomeni ni moja kati ya miji mikubwa katika utawala wa Babeli. Mji huo kwa sasa uko katika nchi ya Iran. Ni wenye mapumziko mazuri sana majira ya masika kwa Waajemi na Wamedi. Sheria muhimu za Hammurabi zilikuwa pale Shushani ngomeni. Shushani ilikuwa na mila zile zile za Babeli. Tuangalie Danieli sura 8 mstari wa 3. Biblia inasema, ndipo nikainua macho yangu nikaona, natazama, mbele ya mto alisimama kondoo mume mwenye pembe mbili, na pembe zile mbili zilikuwa ndefu, lakini moja ilikuwa ndefu kuliko ya pili, na ile iliyokuwa ndefu zaidi ilizuka mwisho. Nikamwona yule kondoo mume akisukuma upande wa magharibi na upande wa kaskazini na upande wa kusini na upande wa kusini, wala hakuna mnyama yeyote awezaye kusimama mbele yake, wala hakuna mnyama yeyote anaweza kupokonya mkononi mwake, lakini alitenda kama anavyopenda mwenyewe, alijitukuza nafsi yake. Wapendwa, pembe mbili ni wafalme wawili wa Waajemi na Wamedi. Twende Danieli sura 8 mstari wa 20. Biblia inasema hivi: yule kondoo mume uliyemuona mwenye pembe mbili, hizo ndizo wafalme wa Umedi na Uajemi. Pembe ndefu inawakilisha utawala wa Uajemi iliyoanza kupenya ndani ya Umedi. Mstari wa 5 unaonyesha jinsi utawala huo ulivyokuwa na uwezo mkubwa sana. Wapendwa, utawala huo ulikuwa na uwezo mkubwa sana. Danieli sura 8 mstari wa 5, Biblia inasema, na nilipokuwa nikifikiri, tazama, beberu akatoka upande wa magharibi juu ya uso wa dunia nzima bila kuigusa nchi, na beberu yule alikuwa na pembe mashuhuri kati ya macho yake. Dume la mbuzi ambaye ni beberu anawakilisha Ugiriki, na pembe kubwa ni Alexander Mkuu. Sura ya 8 mstari 21. Na yule beberu mwenye manyoya mengi ni mfalme wa Uyunani, na ile pembe kubwa iliyo kati ya macho yake ni ufalme wa kwanza. Huu ni utabiri wa kushangaza, kwani Ugiriki ilikuwa haijawa taifa lenye nguvu wakati wa unabii huu unapobashiriwa, ilikuwa bado haijawa na nguvu, kwa haujawa utawala wa nguvu. Alexander Mkuu alishinda dunia kwa kasi kubwa na nguvu za kijeshi. Alionyesha kwenye mbio za kasi za beberu. Kumbe ile beberu ilikuwa ni kuonyesha habari za Alexander Mkuu. Ukamilifu wa pembe zote inaonyesha Alexander alivyovunjavunja tawala zote mbili za Wajemi na Wamedi. Oh, katika historia tunamuona Alexander Mkuu alikuwa na nguvu. Danieli sura 8 mstari wa 7 Nikamwona akimkaribia kondoo mume, akamwonea hasira kali, akampiga kondoo mume, akazivunja pembe zake mbili. Na huyo kondoo mume alikuwa hana nguvu kusimama mbele yake, bali akamwangusha chini, akamkanyaga kanyaga, wala hapakuwepo awezaye kumwokoa kondoo mume katika mkono wake. Wapendwa, hizi ni falme, ni unabii unataja habari za falme. Kondoo mume ni Wajemi na Wamedi ambao kondoo yule alikuwa na pembe mbili. Lakini huyu beberu lilokuwa na pembe moja ambaye ndio Alexander Mkuu lilikuwa na nguvu za ajabu, lilifika linapiga yule kondoo likamuua, likamkanyaga, tena hakuwepo mtu yeyote wa kuleta msaada. Wapendwa, Alexander Mkuu alikufa miaka 30 ya utawala wake. Utawala wake ulipasuka mara nne chini ya majemadari wanne, generals, four generals. Majemadari wanne nao ni hawa: mmoja aliitwa Ptolemy, mwingine Seleucus au Seleukia, mwingine Lysimachus, mwingine Antipa. Walikuwa ni wanne. Ptolemy wa kwanza aliyetawala Misri na Palestina, Seleucus au Seleukia wa Babeli na Syria yote, Lysimachus aliyetawala Asia ndogo kule kulikokuwa na makanisa saba. 4, Antipa aliyetawala Makedonia yote na Ugiriki. Bwana Yesu atusaidie sana. Wapendwa, hizi ni historia ambazo tunapata habari ya falme zilizotangulia zamani. Sura ya 8 Danieli mstari wa 8. Na yule beberu akajitukuza sana, na alipokuwa na nguvu, pembe ile kubwa ikavunjika, na badala yake zikazuka pembe nne mashuhuri zilizoelekea pepo nne za mbingu. Unaona? Kumbe yule beberu mwenye pembe moja ilifika mahali ikavunjika, lakini zikazuka pembe ndogo ndogo nne ambazo zilipiga pande zote nne za dunia. Ina maana ufalme ule wa Alexander ulifika mahali ukatawala dunia nzima. Wapendwa, Israel hapa inatajwa kama nchi takatifu, ikavamiwa na kupigwa na Antioko wa nne Epifani. Ndio Antioko Epifani huyu, pembe ndogo ambayo ni pembe ndogo. Katika karne ya pili before Christ, yani BC, alikuwa mtawala wa 8 katika utawala wa Seleucus au Seleukia. Babeli na Syria alitawala hapo. Alimfukuza kuhani mkuu na kuleta chukizo hekaluni na kubadili maabudu ya Mungu aliye hai na kuleta maabudu ya miungu ya Kigiriki. Wapendwa, ndio maana tunaona pale wakati kanisa litakaponyakuliwa, jinsi nabii wa uongo akiongozwa na yule kiongozi atakayeongeza serikali kipindi kile, nabii wa uongo ataenda Yerusalemu, ataenda kuwaambia wale Israeli kwamba imefika wakati sasa tuabudu namna hii, kwa kuinama na kuinuka na kutawadha na kupitisha maji mara 7 mdomoni na kuinamisha uso mpaka chini. Watafurahi, watafika mahali. Akiendelea hivyo miaka 3.5 ya kwanza itakapokaribia kuisha, ndipo pale atakapobadilika. Kitendo atakachokifanya ni kufanya makufuru, atasababisha chukizo la uharibifu, atainua kutoa sadaka za wanyama ambao ni najisi. Wapendwa, hapo historia itakuwa imejirudia. Hapa tunaona Antioko wa Epifani ndicho alichokifanya miaka ile. Miaka ile alikifanya, lakini historia itajirudia baadaye wakati kanisa litakapokuwa limeshanyakuliwa. Ndugu zangu, tunaona chukizo hekaluni, ndio chukizo la uharibifu, na kubadili maabudu, kwa sababu atabadili maabudu ya Mungu aliye hai. Ukamilifu wa unabii huu wa pembe yenye nguvu itatokea baadaye wakati wa kuja mpinga Kristo. Unajua, huyu mpinga Kristo ndiye atakayekuwa anasimamia, ndiye atakuwa anaongoza, anamuongoza nabii wa uongo, ndiye atakayemwamrisha nabii wa uongo aende kuongoza kule yale maabudu, lakini akiwa anamwandalia huyu mpinga Kristo. Kwa hiyo wakati nabii wa uongo anafanya machukizo pale, anataka kumwandalia mpinga Kristo ili aweze kuchukua nafasi ya kujifanya kama ndiye Mungu. Kwa sababu tunaona hapa, hata hapa ndivyo ilivyokuwa hapo nyuma, Antioko mtoto wa Epifani. Wapendwa, unaweza kuangalia nyumbani maandiko yafuatayo. Utaangalia Danieli 8 sura ya 17 mstari wa 19. Utaangalia mstari wa 26 au wa 23. Tena utaangalia Danieli 11:36. Wapendwa, hebu tuangalie, tusome wote sasa hapa. Wathesalonike wa kwanza sura ya pili mstari wa 3. Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji isipokuwa kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. Naye ni yupi wapendwa? Ndio huyo mpinga Kristo atakayemruhusu nabii wa uongo aende pale afanye hayo machukizo, halafu akishafanya hayo machukizo ije taarifa ya kwamba sasa yeye ndio Mungu na afike mahali kutaka aabudiwe. Tuangalie Danieli 7 8:17. Basi alipokaribia mahali niliposimama, nami naliogopa. Alipokaribia nikaanguka kifudifudi. Lakini akaniambia, fahamu e mwanadamu, kwa maana maono haya ni ya wakati wa mwisho. Bwana tusaidie sana wapendwa. Wakati wa mwisho hapa ni kipindi tangu kuzaliwa kwa Yohana Mbatizaji na kuendelea. Wakati huo Mungu atashughulika na Israeli kwa maana nyingine kabisa, na itakuwa nidhamu ya mataifa itakuwa ya hali ya juu, kwani wakati huo kanisa limeondoka na wokovu ni kwa damu yao watakatifu wakati wa tabu ya Yakobo. Ndugu zangu, ndio maana tunashauriana watu kukata shauri mapema kuokoka kipindi hiki kabla ya kanisa halijanyakuliwa. Lakini kanisa likishanyakuliwa, wokovu wapendwa utakuwa ni mgumu. Kama umeshindwa kuokoka hivi leo, wapendwa, kule utaweza? Malaika akaniambia, tazama, nitakujulisha yatakayokuwa wakati wa mwisho wa ghadhabu, maana ni wakati wa mwisho ulioamuriwa. Tuangalie Danieli 8:20-22. Yule kondoo mume uliyemuona mwenye pembe mbili, hizo ndio ufalme wa Umedi na Uajemi, tulishaiona hiyo. Na yule beberu mwenye manyoya mengi ni mfalme wa Uyunani, na ile pembe kubwa iliyo kati ya macho yake ni ufalme wa kwanza. Tena katika habari ya pembe nne, falme nne zitasimama kutoka katika taifa lile, lakini si kwa nguvu kama zile za kwanza. Wapendwa, sura ya kibinadamu ilionekana kwenye pembe iliyozuka na kunena makufuru ni kazi ya Antioko Epifani wa nne pamoja na mpinga Kristo katika historia ya mwisho ya binadamu. Naona hapa ni kwamba mpango utakuwa ni huu utatu: joka, mpinga Kristo, nabii wa uongo. Utakuwa una operate hao. Joka linawaongoza wote hao wawili, lakini mpinga Kristo atakuwa anampa maelekezo nabii wa uongo, na huyu ndiye ataenda kuchafua kule Yerusalemu kwenye maabudu, huku akimwandalia huyu ambaye atakuwa ndio amesimama ameshamana na kusimama na namba 666 akiongoza dunia yote. Ndugu zangu, wakati wa mateso wa Israeli kuwa chini ya Antioko Epifani wa nne unafananishwa na kipindi cha tabu ya Yakobo katika nyakati za mwisho, wakati wa vita ya Armageddon, na nguvu zake zitakuwa nyingi mno, lakini si kwa uwezo wake mwenyewe, naye ataharibu kiasi cha kustajabisha watu na kufanikiwa na kutenda apendavyo, naye atawaangamiza hao walio hodari na watu watakatifu. Atapewa nguvu ya joka, yani Lusifa. Kanisa la kwanza walipata mateso ya Konstantino Mrumi, hata watakatifu wakauawa. Ndugu zangu, ndio maana katika somo nilikuwa nafundisha katika Ufunuo wa Yohana sura 6 ile, kuna mahali ambapo tulifika mahali tukaona wale waliouawa zamani walienda mbele za madhabahu wakawa wanalia, Bwana, ni lini utatulipiza kisasi kwa hao walio juu ya dunia waliotuangamiza? Wapendwa, hao hizo ni roho za watu waliouawa zamani watakatifu. Kipindi kile cha Konstantino akilitesa kanisa, walikufa watu, waliuawa watu. Lakini sio wakati huo tu, hata katika maisha haya ya kawaida watu wamekuwa wakiuana Bwana, kama pale tulipoona alipokuja farasi mwekundu ambaye roho ya kuangamiza nayo, watu wameuana hovyo hovyo, na wale waliouawa hovyo hovyo nao watakuwa wanadai. Lakini sio hivyo tu, watoto ambao wameuawa na mama zao kwa kudai kwamba wamezaliwa katika muda ambao hawajapanga, watoto wadogo, mimba zimetolewa, roho zile zinalalamika chini ya madhabahu, Bwana, ni lini utakapohukumu? Naye atawavika mavazi meupe ambayo yanaashiria utakatifu na kuambia, tulieni, bado muda mchache, hata wajoli wenu, rafiki zenu, yani ndugu zenu. Ina maana huko mwisho bado watakatifu wataangamizwa, watakatifu watauawa. Wakati kanisa limeondoka, Roho Mtakatifu atakuwa hatendi kazi ya kuokoa kama alivyookoa hivi sasa. Kuokoka wakati ule kutakuwa kugumu, lakini hapo ndipo itakapohubiriwa injili ya mwisho. Injili ya mwisho, watu wamesema wengine kwamba Roho Mtakatifu hatatenda kazi kanisa likiondoka. Sio kweli, atatenda kazi, lakini wokovu utakuwa sio wa jinsi hii tena. Lakini kama hakutenda kazi, itakuwaje tuone kwamba mizeituni miwili itasimama, kwamba Musa na Elia watakuja, watahubiri injili, watahubiri injili, lakini hatimaye watakuwa na ujasiri, wakitamka mtu anayewasumbua anakufa. Lakini watafanya hivyo, lakini itafika mahali watauawa. Mizoga yao itakaa siku 3.5, watu wote wakisherehekea kwamba tayari wameuawa hao, lakini hatimaye watainuka wazima wazima. Haleluya! Roho Mtakatifu hakuacha kuwa kazini wakati wote, isipokuwa kulikuwa na mihula yake. Tunaona hata hapo nyuma wakati wa manabii ilifika kipindi cha mpito, kipindi cha ukimya. Sio kwamba Roho Mtakatifu hakuwa kazini, alikuwa kazini, lakini unabii ulikuwa hautoki, lakini ratiba yake ilikuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuone Danieli 8:25. Na kwa Mashauri yake atafanikisha hila mkononi mwake, naye atajitukuza nafsi yake moyoni mwake, naye atawaangamiza wengi katika hali yao ya salama, naye atasimama kushindana na yeye aliye mkuu wa wakuu, lakini atavunjika bila kazi ya mikono. Oh, wapendwa, huyo mpinga Kristo na jopo lake watasimama kufikiri kwamba wanaweza wakafanya lolote, lakini atafika mahali kutaka kupambana na mkuu wa wakuu ambaye ni Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Ndipo hapa maandiko yanasema katika hali yao ya usalama, naye atasimama kushindana naye aliye mkuu wa wakuu. Wapendwa, aliye mkuu wa wakuu ni mmoja, lakini atavunjika bila kazi ya mikono. Mfalme wa wafalme ni Mungu mwenye nguvu. Hakuna nguvu za mwanadamu, nguvu ya mwanadamu inayoweza kushinda ufalme aliyouona Danieli katika njozi, lakini Mungu atamshusha chini. Zamani zile Antioko Epifani aliripotiwa kuwa alienda Uajemi mnamo mwaka 164 BC akafa. Nguvu za Mungu na mamlaka yake itashinda na kutawala. Kwa hiyo kamwe tusikate tamaa, hata kama wanaompinga Mungu huonekana kuwa wana nguvu, vumilia. Hizo nguvu ni za muda tu, kitambo. Haleluya! Hizo nguvu ni za kitambo tu. Lakini ndugu yangu, kwa fundisho hili nikwambie, Mungu akubariki sana. Nunua kitabu nilichokiandika kinachoitwa Unabii wa Siku za Mwisho katika Daniel, kinauzwa shilingi 5,000 tu. Kwa hiyo kwa kutumia WhatsApp yangu 0766 7799 41 utanipata. Nasema Mungu akubariki sana. Tutaendelea kujifunza.